Baadhi ya wafanyabiashara wa eneo la Bunju A wamelazimika kuzuia msafara wa mkuu wa wilaya ya Kinondoni wakishinikiza kurejeshewa kwa eneo la soko lao waliodai kuuzwa kwa mwekezaji na kulazimika wao kufanya biashara zao kwenye hifadhi ya barabara.
Wakazi hao walisimamisha msafara wa kiongozi huyo majira ya saa 4:30 asubuhi alipokuwa akielekea eneo la Bunju B ili kuzungumza na wakazi wa eneo hilo pamoja na kufuatilia baadhi ya maagizo yaliyoachwa na Rais Magufuli, ambapo mkuu huyo wa wilaya aliwashuhudia wafanyabiashara hao wakiwa wameshika mabango. Wakizungumzia malalamiko yao, baadhi ya wafanyabiashara hao wameeleza kuwa kufukuzwa kwenye eneo lao rasmi ambalo kwa sasa ameuziwa mwekezaji binafsi aliyejenga shule ya sekondari na kulazimisha kuhamia kwenye soko la Kilungule lenye changamoto zaidi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, eneo la soko tunalo, kwa hiyo tulichokuwa tunakiomba utusaidie ili kusudi tuweze kutoka kwenye mazingira hatarishi, kwa sababu sehemu hii tulipo sio sehemu salama, ukizingatia kuna magari makubwa yanapita. Kwa hiyo gari likiama njia linaweza likatupitia sote, tukajikuta kwamba taifa letu limepoteza watu.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi wafanyabiashara wa Bunju A tunaomba soko. Tunataka soko kwa sababu tunafanya biashara barabarani, sehemu ambayo ni hatarishi, hatari kwa maisha yetu na kwa biashara zetu pia.
Akijibu malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Salum Hapi alitoa siku 14 kwa mamlaka husika kufuatilia swala hilo, lakini pia akaagiza ndani ya siku 3 mwekezaji anayetajwa kununua eneo linalolalamikiwa kupeleka nyaraka zake, huku akitumia nafasi hiyo kuzindua matundu ya vyoo 12 kwenye soko la Bunju B.
Ofisi ya mkurugenzi waniletee taarifa na ramani zote za eneo hili ambalo limefanyiwa hujuma. La pili, huyo ambaye amejenga shule kwenye eneo la soko, yeye nampa siku 3 ajisalimishe kwenye ofisi yangu. Alete Bunju